Timilifu za michezo. Mimi naitwa Ahmed Bahaj. Kenya imejaribu lakini imeshindwa kutamba katika michuano ya kimataifa ya tenisi ya wachezaji wenye changamoto. Katika upande wa wanaume, Fouad Boughonim alimtandika mchezaji mwenzake kutoka Morocco Said Himam kwa seti mbili za 6-1 kwa 6-1, naye Mkenya kwa jina Jane Ndenga akapigwa kwa seti mbili za 6-0 kwa 6-3 na mwenzake Cornelia Oosthuizen kutoka Uingereza.
I'm proud of myself pale nimefika. So watu wengi wamefika pale nimefika, but I thank God the competition in level ya tennis ina grow na iko sawa kabisa. It makes me happy. And as a representative for at the International Tennis Federation, I represent the entire Africa. I'm so happy that ina grow na in my time it's growing. So I thank God also.
It shows growth and also inclusion. Not only are we concentrating on the able-bodied tennis, we also now concentrating on wheelchair tennis, which gives opportunity for all tennis players to at least earn a living.
Tuende kule Kampala ambapo timu ya taifa wasichana wasiozidi umri wa miaka 17 imeandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Eritrea katika mechi ya pili ya kundi lao. Sylvia Mahungu aliifungia Kenya bao la kusawazisha. Kenya sasa itajipanga kutifuana na Tanzania siku ya Ijumaa katika uwanja wa Jinja.